Katika mazungumzo kwa njia ya simu, Rais Joe Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson wamekubaliana kwamba nafasi ya usuluhisho bado ipo japokuwa kuna tishio la majeshi ya Urusi. Hata hivyo, Urusi imekanusha madai ya kuwepo kwa majeshi yake katika mpaka wa Ukraine. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza siku ya Jumatano kuwa siku ya umoja kwa taifa hilo baada ya ujasusi wa Marekani kudokeza kuwa Urusi inaweza kuishambulia Ukraine siku hiyo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa amani na huku akisema matamshi ya hadharani hayapaswi kuchochea mvutano kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, kiongozi huyo ameongeza kwamba njia pekee ya kutatua mzozo huo ni diplomasia.
Marekani na Uingereza zimesema si kwamba matumaini yote yamekwisha katika utatuzi wa mzozo wa Ukraine kwa njia za kidiplomasia, japokuwa wametahadharisha kwamba bado hali ni tete. Katika mazungumzo ya dakika 40 kwa njia ya simu, Rais Joe Biden na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson wamekubaliana kwamba nafasi ya usuluhishi bado ipo, ijapokuwa kuna tishio la majeshi ya Urusi, ingawa Urusi yenyewe imekanusha madai hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitangaza siku ya kesho Jumatano kwamba ni siku ya kuonyesha umoja wa taifa hilo na kusisitiza kwamba Ukraine inataka amani ijapokuwa ina jeshi lenye nguvu na kwamba taifa hilo lipo tayari kupigania uhuru wake.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем.
Tumeambiwa kwamba siku ya Februari 16 itakuwa ndio siku ya mashambulizi, lakini sisi tutaifanya siku hiyo kuonyesha umoja wetu.
Ми зробимо його днем відновлення. Відповідний указ я вже підписав.
Katika siku hiyo tutapandisha bendera zetu, tutavalia utepe wa rangi za njano na bluu na kuonyesha umoja wetu kwa dunia nzima.
Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність.
Tunao msukumo wa pamoja kama Ulaya, tunahitaji uhuru wetu na tuko tayari kuupigania.
І готові її виборювати.
Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza na waandishi wa habari wakati akihudhuria mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amesisitiza kwamba njia za utatuzi wa kidiplomasia ndiyo suluhu ya mzozo huo.
I am deeply worried by the heightened tensions and increased speculation about a potential military conflict in Europe.
Nina wasiwasi mkubwa kutokana na kile kinachosikika na hali ya wasiwasi inavyozidi kuhusiana na mgogoro wa kijeshi Ulaya.
The price in human suffering, destruction and damage to European and global security is too high to contemplate.
Malipo yake kama itatokea vita ni mateso kwa raia, uharibifu na kuharibu mfumo wa usalama wa Ulaya na kimataifa.
We simply cannot accept even the possibility of such a disastrous confrontation.
Nitaendelea kufuatilia kwa karibu kila saa, kila siku za usoni juu ya mzozo huu.
I will remain fully engaged in the hours and days to come.
Nimezungumza leo na waziri wa mambo ya nje wa Urusi na Ukraine. Ujumbe wangu upo wazi kwao.
I just spoke this morning with the Minister of Foreign Affairs of the Russian Federation and of Ukraine.
Hakuna mbadala wa suluhisho la mzozo wa Ukraine nje ya diplomasia.
And my message is clear. There is no alternative to diplomacy.